Kuja kumaliza watu 13, 12 sasa hivi, 12 tumekuja kumaliza. Angalia hiyo mikidari ya watu tulioanza tukaja tukamaliza, lakini humo humo kwenye watu 13 tupo pamoja, sawa, na wote wa 13, sawa, lakini humo humo ndani yake.
Rafiq afdalo aghar hasti beyode tuha rafiqa Hussein hadi mintari. Sikia mambo haya. Anasema duaye modaram taksir karde, dua ya mama yangu imeathiri maisha yangu. Masire zindegim taghyir karde, dua ya mama yangu imeathiri maisha yangu, imeathiri njia za maisha yangu, imeathiri mfumo wa maisha yangu. Sisi tunasoma katika dini ya kwamba mzazi ni katika kiumbe ambacho kinapaswa kuheshimiwa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukisoma aya za Qur'ani kana kwamba vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba baada ya kuniabudia mimi, sawa sawa, basi muabuduni mzazi wazazi wenu, kana kwamba anataka kusema hivyo, sawa, lakini ni kutaka kuthibitisha ni jinsi gani tunatakiwa tuwaheshimu wazazi wawili. Na siku zote ukiishi na mzazi wako vizuri, akikupenda, akinyanyua mikono yake juu kukuombea dua, wewe unaathiri maisha yako. Ukimchukiza mzazi wako, sawa sawa, ukifanya mambo ya ovyo ovyo, akichukia, ukimuumiza moyo wake, akinyanyua mikono kukuombea dua mbaya, katu maisha yako hayawezi kuwa vizuri, maisha yako yataharibika, atayaathiri maisha yako yote mzazi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia usiwaambie wazazi wawili walau kaneno kadogo tu kaduchu, uffin, kaneno kaduchu. Unakajua kaneno kaduchu? Umeitwa wewe Aisha we, Hako kaneno hako Mwenyezi Mungu anachukia, sawa sawa, Yaani ile kuguna tu, kwa nini natuma huyu, wa alaikum salam, tayari nataka nitume huyu, lakini wewe tayari umechuka. Au ile, au hata kimoyomoyo, au hata kivitendo, tayari ile ni dharau kubwa sana umeonyesha kwa mzazi na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo mzazi dua yake ni dua yenye athari kubwa sana katika maisha yako. Raha iliyoje umempigia simu mzazi wako akamwambia, baba, mimi ninasoma, hebu usiku wa leo ukiswali niombee dua, mambo yangu yawe sawa, akili yangu ifunguke, nijue mambo kiundani zaidi. Mzazi akinyanyua mikono akikuombea dua, basi mambo yako yataenda vizuri. Duaye modaram taathir karde, dua ya mzazi wangu imeathiri maisha yangu, imeniathiri. Masire zindegim takhyir au zindegiam takhyir karde, hiyo dua imebadilisha mfumo wa maisha yangu.